Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na RAYVANNY Vanny Boy. Bwana RAYVANNY bwana, kama unakumbuka vizuri, mwishoni mwa mwaka jana alifanya kazi ambayo inakwenda kwa jina la Mama Tetema ambayo alishirikiana na Maluma. Yani RAYVANNY alishirikishwa na Maluma katika hiyo ngoma. Sasa bwana, hiyo ngoma ni kwamba kuna chati nyingi sana kama vile Billboard, na moja kati ya chati ambazo zinafuatiliwa na chati ambazo zinawapa heshima wasanii, na msanii yoyote yule ambaye akiingia katika chati hizo za Billboard bwana, of course anajiona kwamba yeye ni moja kati ya wasanii wakubwa, kwa sababu wasanii wakubwa wenye kazi bora ndio ngoma zao zinakuwa katika hii chati. Sasa RAYVANNY bwana, katika chati ya Billboard ya huko Mexico, ukizingatia kwamba huyu Maluma yeye ni Mexico, basi bwana ngoma ya Mama Tetema imefika namba 1 ikiwa na wiki 11 tokea itoke, imetoka mwaka jana na iko hii ni wiki ya 7 ipo katika chati ikiwa imekamata namba 1 katika Billboard ya huko Mexico. Sio Billboard ile ya Marekani, hii ni Billboard ya Kilatino ya kule Mexico. So RAYVANNY bwana amejitamba hapa kuonyesha tu wasanii wengine hapa Bongo ni kwamba yeye ndiye msanii wa kwanza kabisa kuingia katika chati hizo za Billboard, lakini kwa upande wa Mexico amesema bwana, Chui is number 1 on Billboard Mexico, Mama Tetema Chui ya RAYVANNY, King Papi Juancho, Maluma my brother and S2KIZZY, come take a look. Ameandika hivyo. Lakini pia vile vile page nyingi sana zimeandika kuhusiana na hiyo issue, kama vile ameonekana RAYVANNY bwana akiwa anajitamba baada ya ngoma yake ya Mama Tetema ambayo amefanya na Maluma hivi karibuni kwamba imepata nafasi ya kuingia mpaka namba 1 katika Billboard chart za huko Mexico. So ni moja kati ya mafanikio makubwa sana kwake yeye baada ya kufanya hivyo. Lakini pia kuishia hapo, RAYVANNY aliandika pia mpaka katika Insta story yake, sema bwana, sikuwahi kuwaza kabisa kama nitakuja kufikia hapa nilipo. Thanks God, number 1 on Billboard Mexico. Bwana, ukiwa kama mdau unalizungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.